Ya, wewe si unaniona? Msimbazi sio hela, hela 10,000.
Njoo basi. Njoo kidogo. Bwana, mambo shwari?
Blaza, blaza, blaza. Safi blaza, niambie.
Kwema.
Fresh.
Nimesikia hapa mnabishana kwamba huu ni Yanga, wewe ni Simba, mnatambiana. Naona tambo zimeanza kuelekea dabi ya Kariakoo.
Ya.
Wewe mnyama, maandalizi yako yamefikia kiwango gani kuelekea?
Mimi maandalizi yangu nimeenda Zenji huko, nimejifungia huko, sitaki kelele. Nimeenda kujipanga huko, sitaki kelele. Nikirudi hapa kazi moja. Yani kisasi kwa mtani kipo. Ya, hicho ndo kitu kinachotakiwa.
Wanasema raundi hii hawakufungi, wanakudhalilisha.
Hapana, kitu kama hicho hamna. Hapana, hicho kitu hamna. Yaani hicho kitu nakataa. Hicho kitu nakikataa, kunifunga tena Yanga mara mbili. Hapana. Siwezi kukubali.
Wanasema hadi mmekimbia daa, kwamba mnawaogopa sana kiasi kwamba mmeamua kuwaachia daa yao.
Hapana, maandalizi unafanya popote, sio kukimbia. Zanzibar sisi tumeenda kujiandaa, hatujakimbia, hatujamkimbia mtani. Hata yeye ana haki ya kwenda kujiandaa popote, sio kukimbia.
Matumaini yako na matarajio yako ni yapi sasa kuelekea mchezo huu?
Matumaini yangu na matarajio yangu kushinda, ijapo timu yangu wao wanasema ni mbovu, lakini kwa mimi naiamini timu yangu inaweza ikafanya chochote kwenye mpira. Bonge la timu, hasa kwa Yanga. Yaani kesho kutwa Jumamosi, hasa kwa Yanga. Ndo namtafuta sana mtani kwa sababu anaongea sana na kikosi kizuri.
Wanasema nyie ni wabovu tu.
Ni kweli kwa maneno yao, si hayapingwi. Wao si wanaweza wakaongea chochote kama mtani. Kwa hiyo siwezi nikampinga mtani amesema mimi mbovu, nikampinga, hapana. Huo muono wake. Na mimi nina muono wangu kwenye timu yangu, mimi timu yangu naiamini itafanya vizuri. Yeah.
Sawa bwana, kitu gani ambacho unatamani kiongezeke ama kifanyike zaidi kwenye timu yako ili kuweza kuibuka na ushindi mnono dhidi ya mtani?
Kwenye timu yangu mimi ninachotamani kifanyike ni kuongeza mbinu tu kwa upande wa kocha. Kwa sababu wachezaji ni wale wale wa kila siku. Leo siwezi nikasema timu isajili kuelekea mechi ya dabi. Hapana, kitu kama hicho hamna. Timu ni ile ile, ila ujuzi tu wa kocha, timu itafanya vizuri, na maelekezo la benchi ya ufundi, timu itafanya vizuri.
Watani zako bwana wameikabidhi mechi kwa wazee, wanasema ni wazee day ile.
Hiyo sio shida. Hiyo sio shida. Kila mmoja ataingia na tambo zake kwenye mpira na kwenye dabi. Kwa hiyo tambo za Yanga kuwakabidhi mechi wazee ya kusema Yanga Day haituzuii sisi kushinda. Sisi kushinda tutashinda tu kwa sababu hawachezi wazee. Wanaocheza wale wale tunaocheza nao siku zote. Hao wamekabidhiwa tu mechi ili watutishe sisi.
Kumbe wanataka watishe.
Yaani wanataka tu watutishe sisi, hii mechi imekabidhiwa na wazee, hii dabi ya wazee, ili sisi tutishike tuone hao wazee wamefanya vitu vikubwa tushindwe kuwafunga. Hilo swala halipo.
Na hapa wanakuambia kwamba Pacome aibukia Simba. Huyu jamaa alisema Pacome ameshapona toka muda mrefu, lakini walikuwa wamemweka kwa ajili ya kuwafurahisha Simba.
Hapana, sio kweli. Hapana. Kwani mechi ya Simba na Yanga na mechi ya klabu bingwa ni ipi muhimu?
Mwananchi unaulizwa, hebu sogea hapa kwanza, sogea hapa kwanza wakuone. Simama hapa.
Mimi naweza nikasema mechi ya klabu bingwa na mechi ya Simba na Yanga, muhimu ni klabu bingwa. Ila kwa malengo yetu sisi Yanga tuweza tukasema kuingia robo ni kielele cha kocha wetu. Maana kocha wetu sisi tunamsajili, tulimwambia tuingie makundi klabu bingwa. Na maana paka tunaingia robo ni kielele cha kocha. Na maana hatukustahili kuingia robo, tulistahili tuingie makundi kwanza, tuishie makundi. Ndio maana tumemfanya Pacome aje awe kiburudisho kwa Simba.
Sasa umesikia hiyo mtani?
Mimi siamini hivyo. Hamna mtu asiyopenda mafanikio.
Umeambiwa anakuja kuwafurahisha.
Sio kweli, hamna mtu asiyopenda mafanikio. Leo hata ingeenda kucheza fainali Yanga, wangemsifu sana kocha. Sio kielele, wangemsifu kutokana na ubora wake wa kuifikisha timu ilipofika. Lakini leo wanasema kielele kwa sababu wamefeli. Na Pacome sio kwamba alikuwa mzima, wamemweka kwa mechi ya Simba na Yanga au dabi. Ni kitu kama hicho hakipo. Pacome alikuwa mgonjwa.
Ila sasa hivi amepona unaambiwa.
Yeah. Amepona. Haina shida. Wote wachezaji wa Yanga. Akipona akacheza haina shida, si hatumuogope Pacome. Tunaingia uwanjani kucheza mechi na Yanga. Sio Pacome. Yeyote atakayeingia wa Yanga sisi tunacheza naye. Hata wakimweka huyu mzee Mpili si wa Yanga. Sisi tutacheza naye.
Kwa sababu ni wazee day.
Sisi tutacheza naye. Si wa Yanga. Hamna shida, sisi tutacheza naye tu.
Bwana mtani anasema kwamba mtu ambaye anamwogopa kwa upande wako ni Kibu Dennis. Hebu mwambie sasa anatakiwa awe makini na nani, au hutaki kumuuzia silaha mtani?
Kama wao wanamuogopa Kibu Dennis, Sisi pale hatuna striker. Si yoyote anafunga. Yeah.
Freddy si yuko pale la.
Hapana, yoyote si anafunga. Ukimkaba Kibu Denis atafunga Chama. Ukimkaba Chama atafunga Onana. Yeah. Yani yeyote anafunga. Kwa sababu goli si wanalijua.
Mtego huo.
Huo mtego huo.
Bwana, hebu chukua kwanza hii hapa Mwanaspoti.
Waache waingie.
Chukua kwanza hii Mwanaspoti. Hii utasoma ukiwa njiani.
Blaza, asante blaza. Asante blaza. Nashukuru.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante.
Bwana, umemsikia mtani wako?
Ndio nimemsikia, nimemuelewa, lakini hapo anajiliwaza.
Anakutisha.
Anajiliwaza. Yaani anajiliwaza. Angekuwa yupo serious mwenyewe, yani kwanza tufanye hivi, Jumamosi sio mbali, kesho kutwa tu. Unaona? Aje tukutane hapa, tubebane twende ukumbini.
Bwana, shukrani sana.
Asante.